Okay. Jamani, karibuni sana kwenye siku yetu ya semina. Ni siku ambayo tunafanya semina ya wafanyakazi wa nyumbani pamoja na waajiri wao. Kwa lengo la kuendelea kuwajengea uwezo wadada wetu wa kazi za nyumbani. Tunafahamu kabisa, sisi tunajua changamoto kubwa ambayo sekta ya nyumbani inakabiliwa nayo. Kubwa kabisa, wadada wengi hawakai makazini. Na wadada wengi hawakai makazini kwa sababu ya majukumu ambayo wanakuja kukutana nayo. Kama ambavyo hapa kwenye video yangu iliyopita nilisema mabosi wana kasumba ya kusema kwangu hamna kazi, kwako hakuna kazi. Lakini wasichokijua ni kwamba hayo majukumu sio mepesi, na wao wenyewe walio wengi wameshindwa kuyafanya, ndio maana wamehitaji watu wa kuwasaidia. Lakini hao watu wanapokuja, yani wanajikuta na wao wanashindwa na hayo majukumu, na wadada wengi hawana uwezo wa kusema kwamba majukumu ni mazito. Anaishia kusema nimefiwa, si nimefanyaje, nimeuguliwa au changamoto yoyote. Sasa hii platform, hii semina hii ni ya kuibua hizo changamoto, mabosi waweze kupata awareness kwamba wadada wanapitia nini. Wadada nao waweze kuwa free kuongea changamoto zao, kwa sababu pia kinachoonekana ni kwamba wadada wengi hawana ujasiri wa kuzungumzia changamoto wanazokutana nazo. Kwa hiyo sisi kupitia jukwaa hili tuna encourage wadada waongee changamoto wanazokutana nazo, lakini pia mabosi wawe tayari kupokea changamoto. Yaani tuna encourage mabosi wetu wawe tayari kupokea changamoto ambazo wadada wanaziraise ili tuweze kuzifanyia kazi. Hivyo ndivyo tutakavyoweza kuboresha sekta hii ya kazi za nyumbani. Kwa hiyo tu kwa kifupi niwakaribishe sana, na tungependa sana kufanya kazi kubwa kwa sababu tunaweka energy kubwa, tunaweka nguvu kubwa. Tungependa kufanya kazi na mabosi ambao wako tayari kutupa ushirikiano. Mtu yoyote ambaye anataka dada kwetu awe tayari kutupa ushirikiano wa kuja kwenye semina kwa sababu ya kusikiliza changamoto za wadada wanazokutana nazo majumbani mwao, na wawe tayari kutoa ushirikiano wa namna ya kuzitatua. Ndio msingi wa hii semina. Hii semina ni kwa ajili ya kukusaidia wewe uweze kujua dada anakutana na changamoto gani. Kwa nini nyumba yako wadada hawakai? Labda ulikuwa hujui, unasema tu wadada wavivu, wadada wa siku hizi, lakini kupitia platform hii, kupitia hizi semina utapata kujua ni kwa nini. Utajitathmini wewe na kujua ni kwa namna gani sasa nirahisishe mazingira yangu ili wadada wakae. Labda nyumba yako inahitaji wadada wawili, labda watatu, labda wanne. Kuna nyumba zina kazi sana, lakini mabosi wamekalia, nyumba yangu haina kazi, nyumba yangu haina kazi. Nyumba wewe mbona ufanyi? Nyumba ambayo haina kazi huwezi kuweka dada. Unapoanza kumleta dada nyumbani, maana yake nyumba yako ina kazi, na lazima ujue, je, hizi kazi ni za mtu mmoja? Mwingine unataka dada, unasema ni kazi za nyumbani. Huyo dada afanye majukumu ya nyumbani, ya usafi, alee watoto, afue. Bado kuna unaita bustani lakini ni shamba, kuna migomba, kuna sijui nini, anatakiwa kulima. Huyo huyo dada mmoja. Kwani wewe mwenyewe mbona huwezi kufanya peke yako? Kwa hiyo karibuni sana jamani, nataka nisisitize kwamba semina hizi zinalenga kutatua changamoto kubwa iliyoko kwenye sekta ya kazi za nyumbani, na hatutaweza kufanya peke yetu, ni kwa kupata ushirikiano kutoka kwa nyinyi waajiri pamoja na wadada kwa pamoja, kwa upendo kabisa tuongee changamoto za kila upande ni zipi na tunazitatuaje. Kwa hiyo karibuni sana, tutafurahi kuona wale ambao wako tayari kutupa ushirikiano, lakini goli yetu ni kufanya kazi na watu ambao watatupa ushirikiano kwenye hii platform, kwa sababu huwezi kutuletea matatizo yako tusuluhishe wakati wewe hutaki kutoa ushirikiano wa kuja kujua okay, hapo nyumbani kwako kuna tatizo hili na hili na hili na hili, kupitia watu wengine. Sio lazima direct kwako, lakini wadada wanapo raise zile changamoto, angalau unajua kumbe hii ni shida, kumbe hili ni tatizo. Na ukitaka kujua ni tatizo, wewe mbona ufanyi peke yako? Hizo kazi zako ungejifanyia mwenyewe. Unapohitaji mtu aje, maanake huyo mtu unataka akusaidie, lakini ili akusaidie vizuri, jua anakutana na changamoto gani, ili wewe uweze kuweka mazingira vizuri. Haya jamani, karibuni sana, tutafurahi kuwaona. Njooni tuendelee kuimarisha watu ambao tumewapa majukumu makubwa, wadada ambao tumewakabidhi majukumu mazito ya malezi nyumbani kwetu, malezi, makuzi, maendeleo ya watoto wetu, tumewapa majukumu mazito sana. Karibuni tuwajengee uwezo kama ambavyo ofisini kwenu wanawajengea uwezo wa semina mbalimbali ili uweze kufanya majukumu yako vizuri, basi na wewe onyesha ushirikiano kwenye hizi semina, tumjengee uwezo dada ili kwa faida yako mwenyewe atoe malezi chanya, atoe malezi mazuri kwa familia yako, kwa sababu mwisho wa siku unahangaika kwa ajili ya watoto, unakuzana huko na majukumu na kazi, huna muda hata wa kukaa nyumbani vizuri kwa ajili ya watoto wako. Basi huyu uliomkabidhi majukumu Njoo tumjengee uwezo. Karibuni sana.